Kwa bashasha, e bwana Simba, you are welcome, wakapewa maua. Lakini nyinyi masaa 4, hebu niambie, hii ilikuwa ni mind game ama ndo kama ulivyozungumza pale mwanzo kwamba sisi Afrika mambo yaweze kubadilika? Al Ahly waliendaga Kenya, walipewaga ka haisi kanaingiza watu kama 20, afu wao wapo jopo la watu karibia 60 huko.
Mimi kwa jina naitwa Karim Ngosoma, shabiki wa Yanga. Kwanza unatakiwa utofautishe Simba anacheza mashindano gani na Yanga Afrika anacheza mashindano gani. Yaani Simba anacheza mashindano ya shirikisho, maana shirikisho ni ushirikishwaji, yani ni urafiki. Ndio maana ya ushiriki, ndio maana ya shirikisho. Unapokuja kuzungumzia klabu bingwa barani Afrika, anatakiwa apatikane bingwa huyu mmoja. Alafu kwenye shirikisho hakuna bingwa. Kwenye shirikisho kinachotakiwa ni ushirikiano, mpate kujuana, mpate kutambuana, ndicho kinachofanya. Ndio maana halisi ya kombe la shirikisho. Lakini unapokuja kwenye klabu bingwa barani Afrika mzee, ile hela mzee, watu wanagombania hela mzee. Usije ukategemea kuna urafiki kwenye yale mashindano. Sisi hivyo vitu ambavyo tunafanyiwa uko na niliu na Waarabu ni vitu ambavyo sio history, ni vitu ambavyo viko tangu 50 kwa usi, yani sio vitu vipya, isipokuwa sasa hivi tunapata kuvijua kwa wakati, tofauti na zamani teknolojia ilivyokuwa hafifu. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie bwana Gervas, hiki anachofanywa Yanga kwanza ni kawaida. Sisi hakuna nchi ambayo sisi tunakwenda tukakaribishwa ni le kama mtoto.
Yaani hakuna nchi mnaenda mkapewa hata maua.
Hakuna, kwa sababu taarifa wanazipata, wanajua kabisa Yanga Afrika malengo yake ni fainali klabu bingwa Afrika. Na sasa hivi kwenye lile kundi mtu yoyote anajua kabisa kwamba mimi 100% mpinzani wangu ni Yanga Afrika. Kama nitamuini Yanga Afrika, basi kwenye ile kundi mimi naondoka au nitaongoza. Umeelewa vizuri? Au nitakuwa wa pili. Kwa hiyo ndio maana Gervas, unapoiona Yanga sio nchi ile tu, sura si Mwarabu ule. Tukitoka kwa tutaenda Kongo Lubumbashi. Utakuja tena utanioji tena hapa bana, mbona figisu zile bado zinaendelea tena? Unajua kwa sababu gani? Kila mtu anaamini kwenye lile kundi hakuna timu bora zaidi ya Yanga African. Na Yanga African mchezo wa kwanza kasharibu kwake. Ila wanachojua kwenye klabu bingwa kwamba kuharibu mchezo wa kwanza sio kosa. Kosa mchezo wa pili na watatu unauchezaje? Na ndio maana MC Alger unakuta wameingiwa na ubaridi, wameingiwa na hofu, wametaka kubadilisha uwanja, wamekataliwa. Yaani kila kitu wanakifanya wao kana kwamba Algeria mimi ni nyumbani. Wanachoamini wao kwamba Algeria Yanga anapokuja aje mara ya kwanza. Kwa hiyo mechi kama hii tukiweka mjini na wao mashabiki wao Yanga wameruhusiwa kuingia. Kwa hiyo watajaa wao watu wa Yanga, kwa sababu Yanga hii Afrika hakuna nchi ambayo yeye akawa mgeni, kila nchi yeye kwake mwenyeji.
Kwamba kila nchi hadi kwa Waarabu kule mashabiki wapo.
Sasa Gervas, hujui Yanga ugenini kama nyumbani, nyumbani kama ugenini, na wewe kauli mbiu umesahau ndugu yangu.
Yaani issue ni kwamba ni Uarabuni kule.
Kwanza nataka nikwambie kitu Gervas, yani haya mashindano kama huwezi kushinda ugenini na nyumbani, ukitegemea nyumbani tupu, mzee utaishia robo tu.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.